Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazotujalia katika maisha yetu ya kila siku, na tunamshukuru pia kwa siku hii njema ambayo ametupa nafasi ya kuweza kusimama mbele zake, kumwomba, kumsikiliza na kumshukuru. Naomba uandike kitu hiki: sadaka inashika nyakati zilizopo na zinazokuja. Sadaka inashika nyakati zilizopo na zinazokuja. Na hii tunaipata kwenye kitabu cha waraka kwa Ibrania, ile sura ya 11 aya ya 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ijapokuwa amekufa angali akinena. Kinachonena leo ni sadaka aliyotoa Habili kwa Mungu. Manake ni kwamba sadaka ile ilishika nyakati mpaka hizi nyakati tunazoishi leo. Hayupo, lakini sadaka yake ipo. Tafasiri yake ni kwamba ilishika nyakati alizoishi Habili na nyakati tunazoishi leo. Sadaka ina kawaida ya kushika nyakati. Ikitolewa kwa Mungu inashika nyakati, na ikitolewa kwa miungu inashika nyakati. Ndio maana tunapokuwa tunazungumza kwamba watu wameingia kwenye maagano, inawezekana kabisa hawakuhusika wao kuingia kwenye maagano, lakini kuna watu walifanya hayo maagano kwa niaba yao. Maana yake ni kwamba walishika nyakati za vizazi vyao. Kwa hiyo sadaka inao uwezo wa kushika nyakati kwenye kizazi. Inategemeana sasa hiyo sadaka imetolewa wapi na hizo nyakati itazishika kutokea wapi. Kama imetolewa kwa Mungu, maana yake itashika nyakati za baraka na neema kwenye hicho kizazi. Na kama imetolewa kwenye miungu, itashika nyakati za balaa na mateso kwenye hicho kizazi. Ndicho ambacho kinafanyika. Yaani kuna mtu anaweza akatoa sadaka kwa ajili ya kushika nyakati za mafanikio yako au nyakati za watoto wako wasifanikiwe. Mwezi mmoja umepita, nilikutana na kesi moja ambayo nilishangaa sana. Kuna dada moja nyakati zake zilikuwa zimeshikwa. Alikuwa kwenye mahusiano na kijana mmoja, ikafika mahali wakaachana. Yule kijana akamwambia, he, kama bado naishi sitashuhudia ndoa yako, wala sitashuhudia ukiolewa, labda niwe nimekufa. Imepita miaka 10 toka walipoachana na huyo kijana. Yule binti hakuwahi kudumu kwenye mahusiano ya aina yoyote, hakuwahi kuwa na uchumi wa aina yoyote. Nini kilichofanyika? Yule kijana kumbe alienda kwa mganga, akamwambia, nataka huyu binti asije akadumu kwenye mahusiano ya aina yoyote, na sio tu kwenye mahusiano ya aina yoyote, asije akaolewa. Kweli ikawa vile. Tumekutana wakati sasa namfanyia huduma yule binti, yale mapepo yakaripuka yakasema, huyu tumemnunua kwa gharama kubwa sana. Kumbe yule mganga alimwambia yule kijana akasema, hiyo kazi ndogo tu, wewe niachie. Niachieje? Akamwambia, sasa wewe katafute sadaka uniletee.
Akaenda akatafuta sadaka, pengine akajua alipoipata, akampelekea yule mganga. Yule mganga akamwambia, sasa kuna kitu kimoja tutafanya, tutamtafuta mwanamke ambaye ni mjamzito, alafu tutaharibu ule ujauzito wake. Hii damu ya hii ujauzito itakayotoka ndio itakuwa gharama au ushahidi kwamba huyu hatakuja olewe wala hatakuja akae kwenye mahusiano yanayoeleweka. Kwa hiyo akapatikana mtu aliyekuwa na ujauzito, ule ujauzito ukatolewa. Sasa yale mapepo ndo maana yakawa yanasema huyu tumemnunua kwa gharama. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mnajua hata sisi wa Kristo tumenunuliwa kwa gharama, eh? Si mnajua tumenunuliwa kwa damu ya Yesu? Ngoja niwasomee msikie. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro ile sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza aya 18 inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yani Kristo. Kwenye ulimwengu wa kiroho vitu vinanunuliwa na kuuzwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa kiroho vitu vinanunuliwa na kuuzwa. Ndio maana unaweza ukanunua maisha yako kwa kutumia damu takatifu ya Yesu Kristo. Ukanunua uhai, ukanunua kazi, ukanunua afya, ukanunua umiliki, ukanunua kila unachokipenda kupitia damu takatifu ya Yesu Kristo. Lakini pia unaweza ukauzwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na nini ambacho wanaweza wakakifanya wasiokupenda? Wanaweza wakapoteza uhai wa mnyama au ndege kununua uhai wako au kununua uhai wa vitu vyako. Tafasiri yake ni kwamba wakawa wanashika nyakati za maisha yako. Twende taratibu, tutaelewana tu. Si tunamfahamu Yusufu wa kwenye Biblia jamani? Si tunafahamu kwamba alikuwa na upendeleo kutoka kwa baba yake, yaani baba yake alionyesha kumpenda Yusufu, sio kati ya ndugu zake, sio? Si tunafahamu kwamba baada ya ndugu zake Yusufu kufahamu kwamba baba amemshonea Yusufu kanzu ndefu, si mnafahamu kwamba chuki ilianza? Ndugu zake walianza kumchukia Yusufu, si ndio hivyo? Mnafahamu siku moja ndugu zake Yusufu wakiwa wanachunga kondoo na ng'ombe kwenye bonde la Shekemu, Yusufu akiwa nyumbani na baba yake mzee Yakobo. Mnafahamu kwamba mzee Yakobo alimwambia Yusufu kwamba enenda ukawaone ndugu zako kwenye bonde la Shekemu kama ni wazima na mifugo inaendelea vizuri. Si mnafahamu eh? Mnafahamu kwamba Yusufu alienda, alipofika kwenye bonde la Shekemu akakuta wametoka kwenye lile bonde wamevuka sehemu moja inaitwa Donathan. Alipokutana na mtu huyo, mtu akamwelekeza kwamba ndugu zako kweli walikuwa hapa, lakini wamevuka kwenda Donathan. Yusufu akafata ule uelekeo ambao yule mtu aliyekutana naye kwenye bonde la Shekemu alimwambia. Yusufu akawa ameenda. Sasa angalia kitu cha ajabu. Yusufu anapokaribia kufika, wale ndugu zake wanamuona, wanasema tazama yule mwota ndoto anafanya nini? Anakuja. Nini cha kwanza walichoazimia kufanya? Nini cha kwanza walichoazimia kufanya? Waliazimia kufanyaje? Kumuua. Walisema na tumuue. Kaka yao mkubwa anaitwa Ruben akasikia namna ndugu zake wanavyozungumza, akasema tusimuue. Tusifanye nini? Tusimuue. Lakini baada ya Yusufu kuwa amefika, Hawakumuua. Walichokifanya, walimchukua wakamweka kwenye shimo. Wakiwa wanatafakari nini cha kumfanya Yusufu akiwa kwenye lile shimo, wakiwa wanatafakari nini cha kufanya, wakawaona Waishmaeli wanapita wanaenda Misri. Wakapata wazo la kumuuza Yusufu. Wakasema badala ya kumwaga damu yake tumuuze tu aende na hao, aende huko Misri. Wakafanyaje? Wakamuuza. Kuna kitendo au kuna ishara walifanya. Si alikuwa ameshonewa kanzu ndefu na baba yake. Sasa walichokifanya ni kwamba wanataka warudishe taarifa kwa mzee Yakobo kwamba mtoto wako amekufa. Lakini nini wanachotaka kukifanya? Kuna kitendo walikifanya ambacho kimsingi kwenye ulimwengu wa kiroho ndicho ambacho maadui wengi huwa wanafanya. Kile kitendo walichokifanya, waliua mnyama. Tumsifu Yesu Kristo. Waliua nini? Mnyama. Walipoua mnyama, wakamvua na Yusufu ile kanzu. Alafu ile damu ya yule mnyama waliyemuua, wakachukua ile kanzu, wakachovya ile kanzu kwenye ile damu ya yule mnyama aliyeuawa. Sasa sikilizeni, kuna kitu kilikufa badala ya Yusufu. Msifu Yesu Kristo. Yaani kuna mnyama alipoteza uhai kwa niaba ya nani? Ya Yusufu. Sasa angalia taarifa waliopeleka kwa baba yake mzee Yakobo. Walimwambia kwamba mtoto wako amefanya nini? Ameliwa na mnyama mkali. Wakampa na ushahidi kwamba damu hii hapa na mabaki ya kanzu haya hapa. Wakamwonesha mzee Yakobo. Mzee Yakobo, Biblia inasema kwamba mzee Yakobo akaomboleza. Akafanya nini? Akaomboleza. Nina uhakika kabisa kwamba kwa tamaduni zetu za Kiafrika, ukiwa umesikia ndugu yako amekufa na haujafahamu alipofia, lakini umepata uhakika kwamba amekufa, kuna mambo mawili huwa yanafanyika. Wengine wanachukua nguo wanaenda kuzika, si ndio hivyo? Kwa sababu ametafuta mwili wa ndugu yake ameukosa. Au wengine wanachukua picha wanaenda kufanya nini? Kuzika. Nina uhakika hata kama Biblia haijasema, nina uhakika kwamba mzee Yakobo alizika yale mabaki ya kanzu, kwa sababu alipelekewa taarifa kwamba mtoto wako Yusufu amefanya nini? Amekufa. Na Biblia inasema kwamba Yakobo akaomboleza kifo cha mtoto wake. Lakini kumbuka, muda huo Yusufu hajafa, Yusufu yuko hai. Kuna watu wanaweza wakaua maisha yako, wewe ukawa uko hai, lakini maisha yako, nguvu zako, mafanikio yako, uzao wako, kazi yako vimeuawa. Ndio maana tuna watu ambao wako hai wanapumua, lakini walivyovibeba vimekufa, havifanyi kazi. Kwa nini? Walishaviua tayari. Ndio Mungu amekubariki, umepata watoto, lakini wameuawa kiroho kwamba hawataolewa. Una watoto wengi kweli wa kike, lakini wameshauawa kwenye ulimwengu wa kiroho kwamba hawa hawataolewa, hawa hawataoa, hawa hawatapata mafanikio. Kwa hiyo ishi sio wewe kupata watoto. Kuna ishara zimefanyika. Mnyama alipoteza uhai na taarifa ikapelekwa kwa mzee Yakobo kwamba mtoto wako amefanya nini? Amekufa. Ndivyo ambavyo ulimwengu wa giza wanaweza wakawa wanaua uhai wa maisha ya Wakristo bila hao Wakristo wenyewe kujua kwamba vitu vyao vimeuawa. Ukajikuta unapambana unapambana, lakini vitu havitokei. Lakini kuna watu wamefanya ishara za nje, wameua vitu vyako, lakini vyenye maana sana rohoni. Kwa sababu kila ishara inayofanyika nje huwa ina maana rohoni. Ndio maana tunapokuwa tunaadhimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu, tunaliadhimisha kimwili, lakini liko kiroho. Hivi kuna mtu unaweza ukamwambia akaamini kwamba hii hostia ni mwili na damu, kwamba huu ni mwili na damu, bila imani, eh? Hawezi akaamini kwamba Atakwambia hichi ni kimkate tu, hapa hakuna mwili wala damu ya mtu hapa. Lakini sisi ambao tunafanya haya mafumbo matakatifu, ndio maana kabla ya adhimisho la ibada ya misa takatifu, padre anatualika, anasema sasa, ili tupate kustahili kuyaadhimisha haya mafumbo matakatifu. Maana yake ni fumbo, halieleweki kwa wale watu wasioamini, linaeleweka kwa wale watu wanaoamini. Sasa wanaoamini kwenye huo ufalme wa giza wanaweza wakawa wanafanya mambo na hayo wanayoamini wao yakakuletea madhara kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana hata kinachobatiza sio yale maji, lakini maji ni ishara ya nje. Kinachobatiza ni yale maneno anayotamka padre au shemasi au askofu au yeyote yule, kwamba fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Lakini kunakuwa na ishara za nje kama kumwagiwa maji, kuwekewa kitambaa, kufanyaje, hivyo ishara za nje, lakini zenye maana rohoni. Unaona unapewa kitambaa cheupe kwamba maisha yako yakawe meupe, vitu vyako vikao vyeupe. Ishara za nje lakini zenye maana rohoni. Lakini unapokuwa unavalishwa kile kitambaa, unasikia kuna maneno ambayo padre anatamka. Sasa yale maneno ndio huwa yanaumba. Sasa kuna watu ambao tumeumbiwa maisha na watu wengine. Yaani unajua mtu anapokutamkia jambo lolote, kuna kitu anakuwa anakiumba kwenye maisha yako. Anakutamkia baraka, maana yake anakuumbia baraka kwenye maisha. Anakutamkia laana, maana yake anakuumbia mikwamo kwenye maisha. Kwa kuna hivyo vitu ambavyo huwa vinatamkwa. Ndicho ambacho ndugu zake Yusufu walikifanya kwa Yusufu. Lakini angalia Yusufu, maisha yake ya mwanzo yalikuwa ni maisha kama ya mtu aliyekufa. Anapofika anaanza maisha ya level ya chini kabisa, anaenda kuwa house boy. Anatoka hapo anaenda gerezani. Kwa hiyo kile walichokuwa wamekiumba kwenye maisha ya Yusufu ndicho kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha ya Yusufu. Ashukuriwe Mungu kwamba Yusufu hakumkana Mungu na Mungu akamkumbuka Yusufu. Tafasiri yake ni nini? Watu wanaweza wakafanya chochote wanachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Ukirelax kinaweza kikaendelea kufanya kazi kwenye maisha yako. Lakini ukiamka ukaanza kumwomba Mungu, manake Mungu atajireveal kwenye maisha yako. Na unaweza ukashinda kwenye battle au kwenye vita ya aina yoyote unayoipitia. Sasa yule dada, yale mapepo yakalipuka akasema, huyu tumemnunua na atakaolewe na atakawe kwenye mahusiano yanayoeleweka. Na kweli kwenye maisha yake ya nje huyu dada ndicho alichokuwa anakipitia. Almost anaenda miaka 41. Lakini kwenye hilo eneo la mahusiano alikuwa amefungwa kabisa. Kumbe kuna ishara za nje zilifanyika, watu wakatamka walichokitamka. Kwa hiyo sadaka inashika nyakati zilizopo na zinazokuja. Hili ulifahamu. Ndio maana hata wakati Ibrahimu anatoa sadaka kwa Melkizedeki alishika nyakati za kizazi chake. Kwa hiyo walikuwa wanatembea mle mle kwenye baraka ya nyakati iliyoshikwa kwa njia ya sadaka na Ibrahim. Kwa hiyo na leo unaweza ukaamua ukashika nyakati za kizazi chako kwa njia ya sadaka. Yaani ukatoa sadaka ukamwambia Mungu, ninaomba kwenye uzao wangu wasije wakatokea mashoga, wasije wakatokea wasagaji, wasije wakatokea wezi, wasije wakatokea maskini, wasije wakatokea watu wasiojielewa. Umeshika nyakati za maisha ya kizazi chako. Maana ni kwamba watakaozaliwa kwenye hicho kizazi, hata kama kutakuwa na mazingira yatakayokuwa yanataka hao waende kwenye huo mwelekeo, lakini ile sadaka itakuwa inazungumza. Kwa nini sadaka ina kawaida ya kushika nyakati na sadaka ina kawaida ya kumkumbusha Mungu?
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia aya ya kwanza utakutana na habari za mtu anayeitwa Kornelio. Kornelio kupitia hilo andiko anatufundisha kwamba sadaka huwa inafika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Maana yake ni kwamba sadaka inapofika kwenye altare takatifu ya Mungu mbinguni inakumbusha kile kilichoombwa kupitia hiyo sadaka. Inakumbusha. Sikilizeni, kuna sadaka zingine unazoweza ukatoa usipate majibu hapo hapo, lakini hizo sadaka zikawa kazi yake ni kukusaidia kumkumbusha Mungu kile unachotaka kwenye maisha yako hapo. Na ndio maana kuna baadhi ya sadaka zingine unaweza ukatoa ukasema, mbona Mungu amenyamaza na nimetoa sadaka, mbona hakuna ambacho kimefanyika na nimetoa sadaka? Sio kwamba hakuna ambacho kimefanyika. Kuna sadaka zingine zenyewe zinaenda zinakaa zinasubiri msimu ambao pengine utakuwa umekata tamaa, na hizo sadaka msimu wake wa kukuinua utaonekana. Ulimwengu wa giza wanajua sana kucheza kwenye hili eneo la sadaka. Na nikwambie jambo kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza akaharibu maisha yako pasipo kutoa sadaka. Hayupo. Kwa nini watu wa Mungu? Sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho ni shahidi. Ni shahidi. Kama vile ambavyo hakimu hawezi akahukumu kesi pasipo kusikiliza mashahidi, ndivyo ambavyo sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho, kwamba wanapotaka kuharibu maisha yako watafanya ishara za nje, na zile ishara zitasimama kama ushahidi. Kwa hiyo sadaka ni shahidi kwenye ulimwengu wa kiroho, inasimama kushuhudia aidha uangamizwe au usiangamizwe. Kwa hiyo wenzako wanaweza wakaitoa hiyo sadaka kama ushahidi wa kukuangamiza, na wewe unaweza ukatoa sadaka kama ushahidi wa kutetewa kwamba huyu hataangamizwa, huyu amebarikiwa. Mnakumbuka kisa cha Balak na Balaam? Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 22 kuanzia sura ya 22 na kuendelea, mnakumbuka hicho kisa. Wana wa Israeli wanatoka Misri. Balak akiwa mfalme wa Moab anasikia habari za wana wa Israeli wamepita kwenye nchi ya Waamori, wamewapiga Waamori na wamekaribia sasa kwenye mpaka wa kuingia kwenye nchi ya Moab. Sasa Balak kama mfalme wa Moab amepata tayari information za wana wa Israeli, anaingiwa na hofu. Kumbuka huyo ni mfalme, ana jeshi, ana mamlaka, ana nguvu, ana pesa. Sasa angalia Balak anachokifanya. Anamtafuta mtu mmoja anayeitwa Balaam. Balaam alikuwa nani? Balaam alikuwa ni mnajimu, alikuwa ni mganga, alikuwa ni mchawi, aliyekuwa anaweza akasoma nyota, aliyekuwa anaweza akafanya vitu vikatokea. Kwa hiyo Balaam alikuwa anaaminiwa. Anachokifanya Balak, anatuma wajumbe kwenda kwa Balaam. Anawaambia wale wajumbe, niitieni Balaam aje. Angalia Balaam anapofika. Balak anamwambia, ninajua wewe unayemlaani analaaniwa. Maana yake walikuwa na hiyo record kwamba huyu Balaam chochote anachokilani huwa kinalaaniwa. Alafu anamwambia unayembariki anabarikiwa. Maana yake walikuwa na hiyo record. Sasa Balak anamwambia Balaam, ninaomba unilaanie watu hawa kwa maana ni wengi. Awalaani watu gani? Awalaani wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli wakati huo hawajafika kwenye nchi ya Moab, ila wamekaribia kufika kwenye nchi ya Moab. Kwa hiyo walikuwa hawajui kinachoendelea kwenye taifa wanaloenda kulivuka, taifa la Moab. Hawajui chochote, lakini wa Moab wamejipanga, mfalme tayari amejipanga kuwadhuru.
Anatuma watu wanamfuata Balaam, na Balaam anakuja, anapewa maelekezo, anamwambia kwamba ninataka walaani hawa watu. Sasa kilicho wazuia wana wa Israeli wasilaaniwe ni nini? Ni sadaka ya Ibrahimu. Kisoma Mwanzo sura ya 15 aya 22. Sadaka ya Ibrahimu ilikuwa imeshika nyakati zao. Yaani Mungu alipomwambia Ibrahimu, atakayekubariki nitambariki na atakayekulaani nitamlaani. Alafu akamwambia hivi, hakika mlango wa adui hautaushinda uzao wako. Kwa wana wa Israeli walikuwa na kinga rohoni. Ndio maana hata Balaam baada ya kuwa ameitwa kuja kutoa laana kwa wana wa Israeli, ile laana anayotamka haiwashiki wana wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku alitamka kila anapofika ile sehemu ya kutaka kulaani anajikuta ametamka baraka. Yaani kwa mara ya kwanza mganga amejenga madhabahu yeye mwenyewe, anapotaka kulaani anajikuta anabariki. Mpaka inafika mahala Balaki anakasirika, anakwambia sikukuita kuja kuwalaani hawa, mbona unawabariki? Balaam anasema nitawezaje kumlaani aliyebarikiwa? Nitawezaje kumlaani aliyebarikiwa? Na hili jambo huwa nalisema kila siku. Kuna watu kwenye maisha yao wanachokosa sio juhudi, wanachokosa huwa ni maneno ya baraka kutoka kwa wake zao, waume zao, wazazi wao, ndugu zao. Yaani kuna watu hawana akiba ya baraka rohoni, hawana akiba ya maneno yanayosimama kwa ajili ya kuwatetea rohoni. Nilikutana na injinia moja. Shetani ni mpuzi sana. Yule injinia tenda yoyote anayoomba huwa anapata. Anapata kabisa. Lakini issue inakuja, akishapata ile tenda, si kawaida lazima upate advance payment ili uendelee na kazi. Sasa akishapata tu ile tenda, yeye anaambiwa bana, wewe endelea na kazi. Ukimaliza kazi tuliyokupa, tutakulipa hela yako yote. Mwamba anaingia kazini, kama ni kwenda benki anaenda na kopa ili kusudi abusi biashara yake iende, awalipe wafanyakazi. Maana yake hauwezi ukawa unajenga kwa mfano barabara inayotoka hapa Kijenge kwenda Njiro, hauwezi ukaijenga peke yako, maana yake utaajiri watu, na wale watu hawajui kwamba una hela hauna hela. Wao wanatakiwa kwamba baada ya kuwa umefanya kazi inatakiwa walipe, na ili kulinda CV yako ya kampuni ionekane kwamba hauwanyanyasi wafanyakazi, hauwadhulumu, lazima uwe mwema kwao. Kwa hiyo ni bora wewe ukose, lakini wao wafanye nini? Wapate. Unachokitaka wewe ni kwamba ulinde brandi ya kampuni yako, brandi ya ofisi yako. Kwa hiyo mwamba akawa anafanya hivyo. Akimaliza ile kazi anaenda kukabidhi. Anaweza akafuatilia hela miaka mitatu hajalipa. Na katika hayo mazingira tenda nyingine inatokea tena, naomba. Ilifika mahali mpaka benki akawa hakopesheki, akawa anadaiwa madeni kila kona. Ilifika mahali hata nyumba yake aliyokuwa anaishi ikabidi aiuze ili ajipambanie. Mambo hayaendi. Unajua nini? Wakati mwingine shetani anaweza akawa wewe hakuwezi, lakini akawa anafanya kazi na wale unaotegemea kufanya nao kazi. Sasa injinia akaniambia, hiki kitu naona hakiko sawa, ni nini? Nikamwambia hata mimi naona hakiko sawa. Tukaingia tukaanza kusali.
Tulipokuwa tunasali, sauti ikatoka ndani yake. Maana yake wakati huo yeye hakuwa anafahamu. Sauti ikatoka ndani yake. Akasema huyu hata kaa afanikiwe na hata kaa miliki chochote kwenye maisha yake. Kwa nini? Wakati injinia yuko primary alikuwa na akili sana. Kwa kuna mwanafunzi mwenzake walikuwa wanachuana darasani. Sasa yule mwanafunzi mwenzake alikuwa anaishi na bibi yake. Yule mwanafunzi mwenzake akaenda akamwambia bibi yake kwamba kuna mtu yani ananisumbua kwenye hii namba moja. Bibi yake akamwambia hiyo kazi ndogo tu, ni rafiki yako. Akasema rafiki yangu. Mbia, nenda ulete nyayo zake za miguu, atakapokanyaga wewe uchukue nyayo zake za miguu zilete. Akachukua akampelekea bibi yake, wakaenda wakazifunga zile nyayo, kwamba tunafunga hatua za mafanikio yake pap. Lakini yule injinia akaendelea kufanya vizuri masomo darasani, akafaulu kwenda sekondari, akaenda chuo na nini. Lakini kilichofungwa sio elimu, kilichofungwa ni mafanikio yake. Sema kutokea hapo yule bibi kumbe alienda akafunga zile nyayo zake, akaenda akazitupa alipozitupa, alafu akanuia. Kwa hiyo huyu mwamba amefika level fulani, akitaka tu kuinuka vinatokea vya kutokea. Ndio tukasali. Nasema bibi wakati anafanya hiyo ishara ya nje ya kutupa hizi nyayo zake, alichinja pia na kuku. Maana yake ile kuku ilisimama kama sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho, zikashikwa nyakati za maisha yake. Sasa kwenye familia zetu kuna nyakati za aina nyingi zinaweza zikashikwa. Zinaweza zikashikwa nyakati za umaskini, kwamba kwenye hiki kizazi ziwepo nyakati za umaskini. Sio nyakati za juhudi. Mtakuwa na juhudi lakini mtakuwa maskini. Hawawazuii kufanya kazi, hawawazuii kuajiriwa, hawawazuii kupambana, lakini wamewazuia kuwa na ukuu kwenye eneo fulani. Zinaweza zikashikwa nyakati za elimu. Ndio maana kuna baadhi ya familia ambazo mtu mwenye degree kwenye huo ukoo mnamtafuta kwa tochi, hayupo. Zinaweza zikatafutwa nyakati za ukuu. Unaweza ukakuta mna ukoo mkubwa sana, lakini kwenye huo ukoo hakuna ambaye ni mkuu. Zimeshikwa nyakati za ukuu kwenye kizazi. Na unajua shetani anaweza akashika eneo moja, eneo lingine akawaachia, na watu wengi huwa hawaelewi hili jambo. Mnaweza mkaachiwa kwenye eneo la mafanikio, mkawa kweli mmefanikiwa, lakini mkashikwa kwenye eneo la umoja. Mnaweza mkakuta ukoo kila mtu ana pesa, lakini hampendani, hamna umoja, kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo anaweza akachungulia kwamba familia hii ninawapeleka au ninawashikisha nyakati gani, halafu zinatamkwa nyakati zilizopo na nyakati zinazokuja. Kwa hiyo sasa hizo nyakati zitakuwa zinajirudia rudia kwenye familia. Kila anayezaliwa anakutana na hizo nyakati. Kwa nini? Ni nyakati zinazoishi. Na zinaishi kwa nini? Kuna maapizo. Na zinaishi kwa nini? Kuna ushahidi wa sadaka ambayo imetolewa. Kuna ukoo mmoja Ulikuwa ni ukoo wa waganga sana, na mpaka sasa hivi ni ukoo wa waganga. Akatokea kijana mmoja hapa hapa Tanzania, akapenda kweli kwenda seminari, na kweli akaenda seminari mpaka amekuwa padri. Kwenye upadri amekaa miaka 3 tu, sasa hivi ni mganga wa kienyeji. Nyakati za hicho kizazi zimeshikwa kwenye hilo eneo. Imagine mtu anaadhimisha mafumbo matakatifu, lakini sasa hivi ni mzee wa kupiga matunguli. Naogopa hao watu, ogopa sana watu ambao wamepita pita seminari. Huwa ni baadhi yao huwa ni wapinzani sana wa kanisa Katoliki, huwa ni wapinzani sana wa mapadri. Yaani wanaona kila kitu kinachofanyika ndani ya kanisa Katoliki ni uongo. Huwa wana uchungu fulani na kanisa. Unaweza ukakuta kama mmoja ni traffic, akiona tu akijua kwamba hili gari limebeba mapadri, anaweza akajikuta anawaandikia hata kosa ambalo alipo. Utafikiri hao mapadri ndio walimtoa seminari. Ni mfumo umemtoa. Ndio maana unapokuwa unatoka seminari, askofu anakuita mama, anakwambia mama kanisa. Hakwambii fulani, mama. Unapotaka kupewa upadre, anaomba mama kanisa. Kwa hiyo kanisa Katoliki sio mtu. Ndio maana hata na uchungu uchungu wao wataongea, kanisa Katoliki litaendelea kuwepo. Lakini wengine ni wema sana. Hata wamepita seminari, wamepata malezi mazuri, sasa hivi wanaishi maisha mazuri, wanalisaidia kanisa, wanalipenda kanisa, wanalitetea kanisa, safi. Lakini kuna wengine hao wanatamani kabisa kulifuta kanisa Katoliki kwa uchungu uchungu wao tu. Wengine ni kweli walionewa, hiyo inatokea. Lakini wengine kweli walifanya makosa na kweli walikuwa wastahili, wakafukuzwa. Sasa hao ndo wana uchungu kama vile. Kwa hiyo nyakati zinaweza zikashikwa kwa njia ya sadaka. Na ili wazazi wengi na tulio wengi tujitahidi sana kushika nyakati za kizazi chetu kwa sadaka na kwa maneno ya baraka. Ngoja tusome hichi kitabu niwaoneshe hapa namna ambavyo wazee wanatamka baraka. Tusome kile kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura 27 aya ya 27. Angalia wazazi wanavyotoa baraka. Yakobo anapokuwa anatoa baraka, Isaka anapokuwa anatoa baraka kwa Yakobo. Angalia alichokuwa anakitamka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 aya 27. Nasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema. Akasemaje? Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana, ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Maanake hilo shamba litapendwa na kila mtu, litatamaniwa na kila mtu. Akaendelea kumwambia akasema, Mungu anamwambia, anamfungulia milango ya baraka sasa. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi. Manono ya nchi. Kuna mtu anakufa hajawahi kufurahia keki ya Tanzania kwa sababu baba yake hajawahi kumkutanisha na baraka za nchi, mama yake hajawahi kumkutanisha na baraka za nchi. Wewe kama baba, kama mama, wakutanishe watoto wako Na baraka za nchi na manono ya nchi, kwamba mwanangu, uelekeo wa aina yoyote utakaoelekea utakutana na baraka. Ardhi yoyote utakayokanyaga, utakayoishi, utaimiliki. Nimekupa, hata kama sio ya kwako wewe, mpe hiyo ardhi, ni ya Mungu. Nimekupa ardhi ya Tanzania, itakukubali, itakuheshimu, itakupokea. Maneno ya baba ya mama kwenda kwa mtoto. Ya Isaka anamwambia Yakobo, manono ya nchi yatakuwa halali yako, faida za nchi zitakuwa halali yako, uzuri wa nchi utakuwa halali yako. Maana yake ni kwamba anashika nyakati za watoto wake. Ngoja niwaoneshe kwamba mzazi ni nabii wa maisha ya mtoto wake. Tutaenda afu tutarudi hapo hapo. Twende kile kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya 49. Usikie wakati Yakobo amekaribia kufariki, nini anachokitamka kwa watoto wake. Yakobo sura ya 49 aya ya kwanza inasema, Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni. Baada ya kukusanyika, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Yakobo amekaribia kufa, anawaita watoto wake, anawaambia hivi, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Hata kuwepo yeye, lakini tayari amekwisha kuona kitakachowapata watoto wake. Kwa hiyo Yakobo anawapa dira watoto wake kwamba wewe mwanangu, hata kama sitakuwepo, wewe utakuwa na maisha ya aina hii. Kama mama yako, kama baba yako, nimekwisha kukutamkia baraka, maisha yako wewe yatakuwa ni maisha ya namna hii. Ndio maana Yakobo anawaambia, anawaita watoto wake, anawaambia kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kila mtoto akampa pakeji yake, akamwambia wewe utakuwa mkuu kwenye hili eneo, wewe utakuwa mtu wa aina hii kwenye hili eneo, wewe utabarikiwa kwenye hili eneo, wewe utakuwa mkuu kwenye hili eneo. Na kweli kile alichokitamka Yakobo ndicho ambacho kinaonekana na ndicho ambacho kilitokea kwa watoto wake. Maana yake ni kwamba matamshi ya mzazi yanashika nyakati za kizazi chake. Hayo matamshi sasa ni matamshi ya aina gani? Yanaweza yakawa ni matamshi ya laana. Unaposikia laana imetamkwa mahali, ni nyakati zimeshikwa mahali. Wewe unashangaa tu mzazi anamwambia, he, sijui utafika wapi wewe, hautafika popote. Maana yake ni kwamba ameshika nyakati za yule mtoto wake au za kizazi chake. Matamshi yako yanaweza yakashika nyakati zako, zikawa nzuri au zikawa mbaya. Matamshi unayotamka juu ya ndoto yako ulio nayo yanashika nyakati. Nitafanikiwa, maana yake unatafuta, unatamka mafanikio kwenye nyakati. Sitafika mbali, maana yake unazifosi nyakati kukuzuia kutokufanikiwa. Kwa nini? Matamshi ni maneno na maneno yanaumba. Na mtu yeyote unayemuona leo ni matokeo ya kile ambacho amekuwa akijiwazia, amekuwa akijitamkia kwenye maisha yake. Kile unachojiwazia na kile unachojitamkia ndio maisha yako yatakavyokuwa. Chochote unachokitamka ndicho utakachokivuna. Haitaweza ikatokea kwamba unajitamkia magonjwa ukawa mzima. Utakuwa kwenye hiyo laini ya magonjwa. Nyakati. Kuna Kuna sala fulani huwa pia inasaliwa hapa altareni kwenye baadhi ya siku za Dominika. Nasikia padre anasema uzipange siku zao katika amani yako. Yaani maana yake kuhani anatamka nyakati za hao watu, hizo nyakati zao zipangike kwenye amani ya Mungu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaamua sasa unajitamkia nyakati za aina gani kwenye maisha yako. Nyakati za ushindi au nyakati za mahangaiko. Ndio maana inatakiwa sana wakati mwingine unapokuwa unaomba huwa unajitamkia nyakati njema, kwa sababu you never know ni nani amekuwa akikutamkia nyakati mbaya kwenye maisha yako. Tulipoanzisha hii programu ya kuombea, kuomba maombi ya kila mwezi, watu hawajui. Unajua watu wa Mungu ni kwamba mwaka unaweza ukatamkiwa maneno, mwezi unaweza ukatamkiwa maneno. Yaani wanatokea watu wanatamka kwamba huyu mwezi huu chochote atakachokitafuta asikipate, huyu mwaka huu chochote atakachokitafuta asikipate. Yaani hawakuzui kufanya kazi, hawakuzui kufanya biashara, wala unaweza usipate magonjwa, unaweza usipate chochote, lakini nyakati za mwezi wako zimesemeshwa, nyakati za mwaka wako zimesemeshwa. Kwani tuna watu wangapi ambao toka wameanza biashara wanazunguka pale pale, miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda, wako pale pale, lakini anakuja mtu ana mwaka mmoja, miaka miwili, anainuka. Mwisho wa siku wengine anaanza kusema kwamba huyu anatumia nguvu za giza. Wengine hawatumii nguvu za giza, wengine wamejua siri ya kuziamuru nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kwamba nimeingia kwenye biashara, ninaziamuru nyakati zote nitakazokuwa hai, biashara yangu itakuwa na nguvu kwenye mji huu wa Arusha, itakuwa na nguvu kwenye mji wa Tanzania, itakuwa na nguvu nyakati zote nitakazokuwa kazini, nitakuwa na nyakati za nguvu, za maamuzi, za afya njema. Umeziamuru nyakati na hizo nyakati zina respondi. Kwa nini kila nyakati ni utawala? Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu aliweka tawala mbili, aliweka tawala ya mchana na aliweka tawala ya usiku. Mchana akaweka jua liwe na utawala, usiku akaweka mwezi. Kwa hiyo mwezi una utawala wake na usiku una utawala wake. Lakini yote katika yote ni kwamba wewe una hizo nguvu. Watu wa Mungu, kumbukeni Yoshua anapokuwa anapigana na Wamidian, sio Wamidian, sio Waamori, anapokuwa anapigana nao walikuwa ni Wafilisti. Anapokuwa anapigana nao anaona kabisa kwamba ukisoma kile kitabu cha Yoshua sura ya 12, anaona jua linaelekea kuzama na bado akiwa kwenye vita. Unajua Yoshua alichokifanya? Alisimamisha jua na jua likasimama. Maana yake alisimamisha nyakati kwamba simama wewe jua, simama wewe mwezi, simama, niwatandike kwanza hawa. Unazisimamisha nyakati, unaambia ninyi nyakati, mimi sitaenda kaburini kabla sijafanikiwa, nitakuwa nimefanikiwa. Unaziamuru nyakati. Kama muelewi au mnafikiri kwamba nadanganya, mwewe kuona watu ambao kila mwezi unapokaribia akili zao zinaruka. Mnaishia kusema kwamba huyu mwezi umekuwa mchanga kwake, na msipomsaidia huyo mtu anaweza akaleta madhara. Wengine miezi fulani ikifika anakuwa kichaa, au kwenye saikolojia tunaita afya ya akili. Tunapamba pamba tuna afya ya akili, lakini huyo unakuta amerogwa, amekuwa programmed, ameunganishwa, shida yake iko kwenye mwezi, kwamba tarehe hizi zikifika alamu inalia, ukichaa unaamka. Kwa hiyo chochote anachoweza kukutana nacho anaweza akakifanya. Kama ni kupiga watu anaweza kujikuta anaanza kupiga watu.
Nyakati zimeamrishwa, wameenda kwenye ulimwengu wa giza wakaamrisha kwamba nyakati hizi zinapofika awe kichaa. Na hizo nyakati zikifika kweli, msipomfunga ataleta madhara makubwa sana kwenye familia. Wengine tunawajua ni ndugu zetu, wengine ni majirani zetu, tunawajua. Nini ambacho kimefanyika? Nyakati zimeamrishwa, zimetamkiwa maneno, zimetolewa sadaka kwamba nyakati hizi zikifika huyu mtu awe na maisha ya aina hii. Na kweli inatokea. Kwa hiyo nyakati huwa zina respond. No matter nani anaziambia hizo nyakati. Ufalme wa giza ukizikomandi nyakati, hizo nyakati zinakubali. Na sisi watoto wa Mungu tukisimama kwenye nafasi yetu kuzikomandi nyakati, hizo nyakati zinakubali. Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia kwa sababu hawasali. Unaweza ukawa unasali lakini hauna maarifa. Ndio maana sasa utakutana na watu wengi wanakuambia sijui niombe maombi aina gani. Maarifa. Nakwambia sijui ni sali sala za aina gani. Maarifa. Manake amesali, anaona kila sala anazo sali, amesali kwenye ile changamoto inayomkumba. Haoni mabadiliko yoyote. Anajikuta anafikiri kwamba labda kuna sala zingine tofauti anazoweza kusali akafanikiwa. Mwingine anasema labda nakosea, labda sijakomaa kiroho. Sio hujakomaa kiroho, maarifa. Hata bondia anapokuwa uwanjani harushirushi ngumi zake ovyo ovyo. Anarusha ngumi anapojua kwamba hapa nikimpiga huyu namalizana naye. Mchezaji anapokuwa anataka hata kufunga penalty, anaangalia uelekeo wa goalkeeper. Nikienda hivi huyu anaenda hivi. Sasa unaweza ukawa na Mkristo wa miaka mingi sana, lakini Ukristo wako hauna matokeo ya aina yoyote. Kwa nini? Hauna maarifa. Sio kwamba usali, ni maarifa huna. Zinashikwa nyakati. Oho. Zinaweza zikashikwa nyakati za watoto wako, zikashikwa nyakati za ajira yako, zikashikwa nyakati za biashara yako. Umefungua duka kubwa au kampuni kubwa, watu wanakupa muda kwamba huyu baada ya muda tutakuwa tumempoteza hapa, atakuwa amepotea hapa mjini. Na kweli baada ya muda unapotea mjini. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujiandae kumwabudu Yesu wa Ekaristi.